Hali yako wewe mwanafamuzi, utamani pa kufahamu hali yangu? Mimi niko salama kabisa. Leo tunaendelea na D.I.G.P Melissa ikiwa ni sehemu ya 23. Bila kusahau ni mikono mahiri ya kwake mwanadada Salma Rashid Ramadhani. Unaweza kuwasiliana naye kwa nambari 0763 595 006. Simulizi hii inatoka kwa mfumo wa sauti nami Malkia kutoka kwa udhamini wa Simulizi Club. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0743 217 523. Katika kurasa zetu za kijamii kote tunapatikana kwa jina la Simulizi Club, Simulizi CLUB. Unaweza kutupata kwa jina hilo kurasa zetu zote. Naomba nikupe faida moja ya kuwa mwanafamuzi mpenzi. Unaposoma ama kusikiliza simulizi unapata faida hii hapa ya kuweza kung'amua mambo yajayo. Kwa mfano, leo unamsoma Ali hapa, kuna akina Ali wengi unaishi nao huko. Kwa hiyo huenda huyu Ali ameshapita, lakini wewe unapambana naye huko sasa hivi. Kwa hiyo unaposoma hii simulizi basi unaipata mbinu za kuepukana naye. Yaani kwa mfano, wewe umesoma leo alafu kesho unakutana na Ali huyu hapa au Manswiti huyu hapa, au unakutana na tukio lolote ambalo ulisoma. Kwa hiyo unaweza kulingamua lile tukio, sema hapa ilivuka hivi, yule alifanya uzembe huu, mimi nifanye hili ili nipite ili jaribu. Naam. Karibu tuendelee. Najua wengi tuna hamu ya kujua kwamba nini kilimkuta Rebecca. Je, atapona? Vipi upande wa Alia baada ya kukubali kulala na Bashiru? Ni kweli amekubali kulala na baba yake au atakuja amuue? Mimi na wewe hatujui. Tukutane ndani ya mchezo. Bashiru aliweka chini kikombe chake cha kahawa na kusimama mbele ya Alia aliyekwisha kuvua nguo zake zote. Geuka. Alia aligeuka huku akiwa amekamata ngumi kwenye mikono yake. Bashiru alimbinyabinya sehemu zake za kukalia na kutabasamu kiaina. Haya, nenda chumbani. Alimsindikiza na kibao kisha akarudia kahawa yake na kunywa fundo la mwisho huku akimfuata. Hivyo wakaka, naomba niulize, huoga mnasikia raha gani mkibinyabinya makalio and then ukampiga mwenzako kibao cha makalio? Unajisikiaje? Kumrazi ashakumsi matusi. Si nimeuliza swali jamani? Basi kuna msikilizaji hapo ataanza kuguna, he, huyu dada anatukana aku. Mi simo. Rebecca, nadhalilika kwa ajili yako. Niliapa ya kwamba huyu mwanaume atakaa niguse tena, ila kwa ajili yako ameruhusu aguse mwili wangu. Ali aliinua mkono wake na kufuta chozi lake la uchungu. Hili litakuwa chozi la mwisho nadondosha kwa ajili yako Manswiti. Sasa ni zamu ya huyo mwanamke wako kulia. Alipanda kitandani na Bashiru alivua pajama lake, kisha akamfuata kitandani huko huko. Fikiria, fikiria Sabato, fikiria. Sabato alikuwa anajikuna na bastola yake kichwani huku akijiambia hivyo, na alipata wazo kisha alilichekea. Bashiru, Bashiru ndio atanisaidia baada ya mpango wangu yote kufeli. Lakini madam ndo anajuana naye zaidi. Alitaka kumpigia kwenye simu ile aliyompigia nayo KY na aliona itamletea shida. Mlango ulifunguliwa na alizama ndani KY. Oh Mungu wangu, ulikuwa wapi kwa siku nzima? KY alidondoka mbele ya Sabato na alikuwa na damu za kutosha sehemu yake ya tumbo. Kwani wakati anamkimbiza Rebecca na kuruka aliweza kudondokea moja kati ya chuma iliyokuwa pale hospitali na kumtoboa tumboni mwake. KY aliita Sabato na kwenda kumfunua. Alikutana na shimo kubwa sana na ilikuwa ishara ya kwamba KY hawezi kuishi muda mrefu. Rebecca alitaja tu jina hilo na pumzi zake zilikatia hapo. Oh, no, no! Upaswi kufa kabla hujaibeba hii kesi we mjinga. Amka! Sabato alimpiga piga vibao na hapo kwa chini alisikia sauti ya ving'ora vya polisi. Hata baada ya kufa bado analetea matatizo kwa kuleta polisi, mjinga wewe. Alimpiga teke na kuanza kutafuta simu ya KY ili afute namba zake. Hapo alikumbuka Rebecca alimpigia nayo, hivyo lazima tu atakuwa aliacha eneo la tukio.
Alitizama mazingira ya pale na kutaka kurukia dirishani, ila aliona ni bora kama atatengeneza plani ya yeye kutekwa ili KY amlazimishe kusaini karatasi za umiliki wa kampuni ziende kwake. Alichukua bahasha moja na kutoa karatasi zilizomo ndani, alafu akaenda kumshikisha KY mkono wa kulia, alafu akachukua bastola na kujifutulia yeye katikati ya bega lake na kumshikisha KY. Alienda kwenye korido ya pembeni na kuanza kupiga kelele za msaada msaada. Polisi walisikia kelele zake na kukaza mwendo, kwani walikuwa wakija eneo lile lile baada ya kuitrack namba ya simu iliyopigwa sana katika simu iliyokutwa eneo la tukio. Sabato alijizimisha baada ya kuona polisi, na polisi walishtuka baada ya kumuona, kwani huyo naye tayari alishaingia kwenye listi ya marehemu. Simu ya Bariki iliita. Halo? Sio Sabato? Aliuliza kwa kushangaa, na simu ya SP Penina iliita muda huo huo. Okay, sawa, nimekuelewa. Halo? Sabato? Aliuliza kwa kushangaa, mna uhakika ni yeye? Haya, nakuja. Nini? Wamempata mjukuu wangu? Aliyezikwa sio Sabato. Alizungumza hilo Mr. Bariki. Sabato amepatikana na yupo kituoni, alijibu Penina. Kituoni? Kwa nini mjukuu wangu ampeleke kituoni? Nahitaji kwenda kituoni. Naongozana nawe. Na Jay aliinuka na kumshika Penina mkono. Naenda na mimi. Madam aliokota pochi yake kisha akaongozana nao. Jamani, na mimi naenda, nitatizamia hao watu. Mr. Bariki naye aliokota koti lake alilotundika kisha akaondoka. Sasa alibaki Willy, Mrs. Kikoti, Rebecca na Manswiti pale hospitali. Hawa watoto kiliwakuta nini? Mbona mambo hayaeleweki? Willy alitizama kitandani na kwa muda huo Manswiti pamoja na Rebecca wote walipitiwa na usingizi. Hivyo hakuna hata mmoja aliweza kuzipata habari hizo. SP Penina aliita Inspector Juliet na kutoa heshima. Nini kinaendelea Inspector? Wakati wafuatilia mauaji ya askari mwenzetu, basi tulikutana na simu eneo la tukio. Na baada ya kuikagua tuligundua kuna namba moja imepigwa sana na kupigiwa. Nayo tulitrack ili ilitupeleka mahala ambako tulimkuta mtuhumiwa akiwa amefariki na Sabato akiwa na jeraha la risasi begani. Sasa Sabato anapata jeraha, kwa hiyo hana jeraha kubwa sana. SP Penina aliingia chumba ambacho Sabato yupo na dokta alikuwa anamalizia kumtibu. Penina aliita Sabato na kuanza kujiliza. Mdogo wangu Manswiti ameuawa kwa ajili yangu. KY alitaka nisaini ili mali zote na kampuni ziwe chini yake. Manswiti yuko salama, usijali kuhusu yeye. Yuko salama? Kivipi? Usijali, tulia kwanza. Pata kahawa alafu utazungumza vizuri baadaye. Hapana, hapana, nahitaji kumuona mdogo wangu. Nahitaji kumuona mdogo wangu Manswiti. Sabato, unajiumiza mjukuu wangu. Wewe unamlilia mtu ambaye hata alipoamka hajakutaja hata mara moja. Yule ni mdogo wangu mimi. Mimi ndo napaswa nimtetee mdogo wangu. Yuko na Rebecca, unataka kwenda? Aliuliza Mr. Bariki ambaye baada tu ya kusikia mambo ya mali na kukumbuka kauli ya Rebecca, alisema Sabato ameshakufa tena kwa hasira, alijua kuna kitu kiko nyuma ya panzia. Sabato baada ya kusikia jina la Rebecca alikumbuka kauli ya Rebecca ambaye alimwahidi kumbaka endapo tu Manswiti atakufa. Aliketi chini Sabato na wenge lote la kujifanya anahitaji kumuona Manswiti lilikata. Madam, KY ni mtu mbaya sana. Kuna watu wanajua kuact. Alijikuta anamgeuzia KY upande mwingine. Alijikuta anageuzia kesi upande mwingine baada ya kuona kwa Rebecca hapawezi kwanza. Inspector Juliet. Ndio SP Penina, nipeleke alipo mtuhumiwa aliyekamatwa kwa kumteka Manswiti. Mtuhumiwa? Aliuliza Sabato. Nani mmemkamata? Hausiki yeye. Wote waligeuka na kumtizama kwa mshangao Sabato. Na maanisha KY ndo alihusika na mipango yote hii. Sabato, bado hujataka maelezo yako, kwani kaa nayo kwa sasa hivi ili usije kujichanganya kwa baadaye.
Jay alimjibu hivyo Sabato na madam alimketisha chini. Twendeni. Jay alitangulia mbele huku akimfuata Penina na Juliet. Waliingia katika chumba cha mahojiano walichomwacha JJ na walimkuta akiwa amejilaza. Juliet alienda kumwamsha na alikuwa na povu tu mdomoni, ishara ya kwamba amefariki. Eh? No! Penina alimshika na kuanza kumwamsha. Embu leta maziwa. Leta maziwa. Ndio SP Penina, alijibu Inspector Juliet na kutoka, ila alipofika mlangoni alicheka tu na kuelekea mahali ambako panapatikana kantini ya polisi, huku akituma message, nimemaliza kazi yako. Alichukua maziwa na wakati anarudi message ilijibiwa kwa kusoma muamala wa milioni 3. Ona kazi rahisi zilivyo na hela nyingi. Na mpenzi msikilizaji, naomba nitumie fursa hii kukuambia jambo. Usimwamini mtu yoyote katika maisha yako. Seriously. Wanasemaga eti muamini mtu ambaye unahisi unaweza kumwamini. Hapana. Amini nafsi yako tu, kwa sababu hata nafsi yako kuna sometimes inaweza kukukatili. Kwa mfano, wewe unasema mimi sipokei rushwa, lakini nafsi yako yenyewe inakwambia acha ujinga wewe, hebu chukua. Kwa hiyo unapokuwa na jambo lako la muhimu sana, unapohisi hauhitaji kumwamini mtu, basi fanya hivyo. Na tukumbuke hamna siri ya watu wawili. Tuendelee. Bashiru alikuwa dirishani akitizama nje na alirudisha simu yake mezani huku maji yakisikika bafuni ambapo Ali alienda kuoga. Baada ya miezi mitatu. Ri! Ilisikika sauti ya Manswiti ikiita. Rebecca! Aliita kwa hasira tena kwa fujo sana. Aliketi kwenye kochi baada ya kumkosa na Rebecca aliingia ndani muda huo huo. Umemuua Bashiru si ndio? T, umemuua si ndio? Sijafanya chochote bana, embu niache. Rebecca alitaka kumpita na Manswiti alimrudisha nyuma. Nilikwambiaje kuhusu kuuaua? Nimesema sijamuua, we ni kiziwi nini? Lini ushawahi kuua mtu ukakubali? Kwani wewe lini ushawahi kuniamini? Kwa nini umemuua? Kwa nini umemuua? Nilikwambia uache sheria imhukumu kwa makosa yake. Wewe sio mwanasheria wewe. Wewe sio sheria na wewe sio serikali. What is wrong with you? Najuta hata kukuoa. Sijawahi kuwa na maisha ya amani tangu nikuoe. Ninawaza tu namna ya kuficha na kufunika maovu yako. Nimechoka kufunika maovu yako Rebecca. Nimesema nimechoka. Sawa, tuachane. Hata mimi nimechoka vile vile. Siwezi kuishi na mwanaume ambaye ananiona muuaji kila wakati. Mpenzi msikilizaji, ni wangapi ambao hawawezi kujieleza kama mimi ninayesimulia simulizi hii ama dada Rebecca? Yaani kumwelezea mtu kitu ambacho anakiona dhahiri hichi kitu sio cha kweli, alafu unamuelezea. Kwa upande wangu mimi hilo swala limenishinda kabisa. Hebu na wewe kama umelishinda, comment hapo. Na kama unaliweza, basi tuambie unawezaje wezaje ili na sisi tupate kujifunza kupitia wewe. Hii ni nini? Hii ni damu ya nini unasema hujaua? Rebecca alibaki akidondosha machozi tu. Oh, tafadhali usiniektie mimi na machozi yako. Nimechoka kuektiwa na wewe. Sawa, nimemuua. Ndio nataka niseme hivyo. Haya, nimemuua. Nikamate kama una ushahidi. Rebecca aligeuka na Manswiti alimvuta na kumtupa kwenye kochi. Sasa kwa nini ulikataa mwanzo na unajua umeua? Kwa unapenda kuuaua sana wewe mwanamke, una matatizo ya akili au? Uliniahidi kwa mdomo wako mwenyewe kwamba hautaua tena. Nilikuwa mjinga kukuamini na kuingia na wewe kwenye ndoa. Kuingia na mwanamke kama wewe kwenye ndoa, si ndio? Manswiti alitoka nje kwa hasira na Rebecca alitupa kipimo chake cha mimba alichokuja nacho baada ya kutoka hospitali, na huko ndipo damu ilipomwangukia kidogo kwenye nguo yake. Kwa nini hupendi kuniamini kila wakati Manswiti? Najitahidi kuwa mwanamke ambaye unamhitaji, ila naona mpaka leo bado sijaweza kutimiza matakwa yako. Rebecca aliita Willy aliyekuja na kumkuta ndani. Kuna nini? Mbona unalia? Hamna, alijibu Rebecca na kufuta machozi yake. Rebecca, uko sawa? Aliuliza Willy na kumshika mikono yake. Niko salama William, ni mdudu tu aliingia machoni. Njoo nikusaidie kumtoa. Hapana, asante. Manswiti ametoka?
Manswiti ametoka. Ah, sawa. Basi nitamsubiria maana aliniambia nije hapa. Willy aliketi na Rebecca alimuuliza kama anahitaji chochote. Hapana Rebecca, niko sawa. Nitamsubiria tu. Sawa, nipo jikoni. Rebecca aliondoka na Willy akiwa ameketi pale alifanikiwa kuona kitu chini ya meza. Aliinuka na kuinama kwa ajili ya kukiokota, ila Rebecca aliwahi kukifikia kwanza. Ni cha kwangu. Okay. Willy alikiona lakini hata kuweza kutambua ni cha kazi gani. Tukirudi upande wa Sabato na Alia, Sabato na Alia walikuwa wakijipongeza kwa kazi waliweza kuifanya ya kumuua Bashiru. Cheers kwa ajili yetu. Cheers, alijibu Alia. Kila kitu kiko sawa sasa. Bashiru hayupo tena, hakuna JJ wala KY ambao wangeweza kutoa ushahidi juu ya machafu yetu. Na baada ya Rebecca kuolewa na Manswiti ni kama ametulia kwa kuwa hana anachokifanya kweli. Ni kweli Sabato, ila kumbuka unahitaji kampuni na mimi namhitaji Manswiti. Lengo lako la kupata kampuni ya Bashiru limeshatimia. Bado lengo langu. Usijali Alia. Kwa kumuua tu Bashiru tayari tumeshaleta pengo baina ya Manswiti na Rebecca. Kwani Manswiti hawezi kuamini kwamba Rebecca hajahusika na hilo. And then wataachana tu kwa sababu Manswiti ana maamuzi ya haraka sana. Hana subira yule mtoto. Na Rebecca hapendi kabisa kusingiziwa. Ya kweli hayo madam? Nyie simameni nyuma yangu na muone namna watakavyoachana. Na kuachana kwao ndo mafanikio yetu. Kwa hiyo msijali. Cheers kwa ajili ya ushindi wetu ambao uko njiani. Waligonga cheers zao huku upande wa Willy akiwa sebleni alisikia vitu vikidondoka mfululizo jikoni. Mpenzi msikilizaji, kuna jambo la kujifunza hapa. Yaani popote penye mapenzi ama upendo wa kweli hapakosi fitina. Na sio kila unalolipata la kugombanisha unatakiwa ulifanyie kazi ama kukurupuka. Lazima utafakari kwa kina sana. Timu mkurupuko kama aliandika simulizi hii. Tunaombeni tukutane kwenye section comment hapo ili niwajue ama mjuane. Cheers waligonga. Rebecca aliita Will na kukimbilia jikoni. Alikutana na sahani iliyovunjika chini ikiwa na sufuria. Uko salama Rebecca? Aliuliza na kwenda kumshika mkono. Rebecca aliishia kulia tu, kwani kauli za Manswiti zilimuumiza sana. Hebu utoke jikoni kidogo. Alizima jiko kisha akamshika mkono na kumvusha pale palipo na sahani iliyovunjika. Nini shida Rebecca? Aliuliza Willy akiwa amemshika viganja vyake vya mikono. Mimi sijui tia na shida gani. Najitahidi kwenda namna anavyotaka ila nahisi kabisa bado sitimizi matakwa yake. Nini kimetokea kwani? Ni kuhusu Bashiru. Nirudi kutoka zangu hospitali nikamkuta nyumbani. Hajaniuliza nimeshindaje wala nimetoka wapi. Ukizingatia jana nilikuwa na homa, amenidakia moja kwa moja mlangoni kwamba nimemuua Bashiru. Kwani umefanya hivyo? No, mi sijui hata kama ameuawa. Mimi nakuamini, alijibu Willy, na ni kama alimfanya Rebecca akose nguvu za kuongea kwani alihisi ameaminiwa haraka haraka sana bila kujieleza. Kwa nini umeniamini haraka hivyo? Kwa sababu umesema hujaua. Sasa kwa nini siamini hivyo? Rebecca, we ni moja kati ya wanawake wachache sana ambao nakuelewa sana. Wanawake huwa wadanganyi, mimi naamini hilo. Na umebadilika tangu uingie kwenye ndoa, usijali. Nitamtafuta muuaji wa kweli kwa ajili yako. Nitamtafuta muuaji wa kweli kwa ajili yako na kuzungumza na Manswiti. Rebecca alifuta chozi lake. Usilielie bwana, unakuwa mbaya. Hebu smile. Willy alipeleka mkono wake usoni mwa Rebecca na kufuta chozi lake kitabasamu. Naye Rebecca aliachia tabasamu hilo pia. Manswiti alizama ndani na kuwakuta watu wakiwa wanachekeana chekeana na kufutana machozi. Willy aliinuka na kuketi kwenye kochi lake huku Rebecca akibaki kimya, wala hakuna alomsemesha mwenzake. Manswiti aliwapita na kuelekea chumbani. Kaongee naye. Kuhusu nini? Aliuliza Rebecca. Labda ametufikiria vibaya alivyotuona. Sijali, mwache afikirie vyovyote atakavyo. Sijali chochote kuhusu yeye tena, kwa sababu hawezi kuniamini hata nikimwambia ukweli.
No, Manswiti hayuko hivyo. Kuna mambo tu huenda anamchanganya kichwa chake. Please. Please, nenda kaongee naye. Alimshika mkono Rebeka aliokuwa ameuweka pajani mwake na Manswiti aliwapita tena. Alifunga mlango wa kuubamiza na Willy aliutoa mkono. Hivi nyie mnafanya nini hapa? Aliuliza Manswiti alirejea. Ukweli ni kwamba Rebeka alibeba mimba, ila kisirani chote cha mimba Manswiti ndio alikuwa nacho. Hamna, alijibu Willy. Hamna? Si nimepita hapa mnafutana machozi, naingia ndani sina hata dakika moja, mnashikana shikana mikono, inamaanisha nini? Kwani unataka kusemaje? Aliuliza Rebeka. Rebeka aliita Will na kumtaka anyamaze. Nataka kusemaje? Kwa nakuuliza unanijibu, nakuuliza unanijibu, unataka kusemaje? Si ndio? Manswiti tafadhali, hebu acheni wote. Kama shida ni mimi nitaondoka. Will aliamua kuondoka na kuwaacha wenyewe. Rebeka aliketi kwenye kochi na kumtizama Manswiti. Manswiti alienda kukaa pembeni yake. Mlikuwa mnafanya nini hapa? Mapenzi, alijibu Rebeka na aliinuka kutaka kuondoka. Alishikwa mkono na Manswiti kisha akarudishwa na kibao. Mlikuwa mnafanya nini nasema? Manswiti, niache nimechoka eti. Sijui umekuaje siku mbili hizi unagubu sana wewe mwanaume. Kitu kidogo tu unataka kukikuza. Mimi ninagubu? Ndio. Haya kuza na hilo. Alijibu Rebeka na kuinuka kwa mara nyingine akielekea jikoni. Mimi ninagubu. Mimi ninagubu Rebeka. Alikuwa akizungumza mambo hayo huku akimfuata kwa nyuma. Kwa hiyo mimi ninagubu. Oh my God. Hivi Manswiti huoni kama umezidi? Shida ni nini? Unaumwa? Sawa, kutoka gubu hadi ninaumwa, si ndio? Na ndio maana mnashikana shikana na Willy. Aisee kazi ninayo. Au una mimba? Rebeka we mbwa. Ndio nagubu kama mwanamke mjamzito. Kwa hiyo mimi ni mwanamke mjamzito, si ndio? Eh. Kwa mimi ni mwanamke Rebeka, si ndio? Eh, tena mwenye mimba. Rebeka, mimi mwanamke, si ndio? Aliuliza Manswiti taratibu, ni kama alianza kulia. Alijikuta akicheka Rebeka, kwani alishaelewa kwa nini Manswiti yuko kwenye hali ile. Ndio, na ninakwambia mimba mpaka ifike miezi 9. Mshajionea mengi sana. Sawa, asante kwa kuniambia mimi ni mwanamke na nina mimba. Manswiti aligeuka na kuanza safari. T, hakikisha unakula malimao. Manswiti alimrudia Rebeka na kumbeba juu juu. Twende nikakuonyesha kwamba mimi ni mwanaume kitandani, sawa? Alicheka tu Rebeka na kumkumbatia vizuri Manswiti. Manswiti alifika kitandani na kumtupia hapo. Alafu kuna harufu ya nini huko? Harufu gani? Aliuliza Rebeka huku akinusa. Kuna kama kitu kimekufa. Kitu gani? Mbona mimi sisikia harufu yoyote ile? Kuna kitu bwana. Manswiti alianza kunusanusa kuhangaika pale ndani. Rebeka tu ndo alijikuta akienjoy kwa namna Manswiti alivyokuwa akihangaika huku na huku. T, njoo kitandani hebu nionyeshe wanaume wako. Siwezi kwa hii harufu. Ngoja nitafute kilichokuwa kinanuka. Jamani Manswiti wangu. Nini? Hamna, tafuta mwaya. Hicho kinachonuka mwanamke wangu. Rebeka, usiniite mimi mwanamke, nitakuzibua eti. Sorry, sorry, sorry. Aya baba kijacho wangu. Kijacho wako? Manswiti aliuliza akiwa hata hajaliwekea umakini ile kauli. Huyu hapa alimwokota mende. Alikuwa mdogo mdogo kweli, yani kamende kadogo kalikuwa kamekufa. We, kwa ndo ulikuwa unasikia harufu ya hiyo mende. We mwanamke mchafu sana. Yani unadekija hadi uoni mende aliyefia chumbani. Hata mimi sijui, alijibu Rebeka. Manswiti alienda kutupa mende kisha akanawa kabisa mikono yake na kurudi kitandani. Ri, abe, ulikuwa unafanya nini na Willy? Rebeka alikurupua kicheko kisha Manswiti akamwambia, sichekeshi, niko serious. Nilikusema kwa Willy kwamba unanisingizia nimemuua Bashiru. Tena ukaniambia unajuta kuoana na mimi, hivyo unahitaji talaka. Ah, sijasema mimi mambo ya talaka bana. Nini maana ya kusema unajuta kuoana na mwanamke kama mimi?
No, mimi sijasema bana. Rebecca, ikitokea siku nimesema hivyo nikate kibao. Rebecca aliamka na kumkata kibao hapo hapo. Ri, unasemaje unajuta kunioa mimi? Ri, umenipiga kibao. Hata umenipiga pale sebleni, alafu kaa hapa tuongee. Yaani unanipiga kibao afu unaniambia kaa hapa tuongee. Ndo adabu gani hiyo Ri? Kaa tuongee kitu kizuri Ti wangu. Sitaki, alijibu Manswiti na kununa zake. Rebecca alicheka tu kimya kimya alafu akamfuata. Ti, unajua mimi mwenzako nina mimba? Uongo. Alafu mimi sipendi unaponiambia uongo kila saa bwana. Haya, na usinisemeshe. Ngoja, unamaanisha kwamba wewe ni mjamzito? Ah, ni uongo. Ri bana, sitaki nimesema, si muongo. We Ri, ni kweli una mimba? Sina, usinisumbue. Unayo bwana. Sina nimesema. Unayo. Ninayo. Alafu sasa ndo umebeba. Huoni ulivyo na gubu? Ona, hadi chunusi imeanza kukuota. Na mpenzi msikilizaji, hivyo ni vituko ama visa vya Manswiti pamoja na Rebecca, yani mtu na mpenziwe. Je, na wewe unapata wakati wa kufurahi na mpenzi wako kama Manswiti na Rebecca, japo wapo kwenye hali ngumu ya kiroho, kiafya na kinafsi pia? Tukutane katika sehemu inayofuata ikiwa ni sehemu ya 24 ili kujua ni kipi kiliendelea ama lipi lilijiri. Na kuomba tu kukusihi usiache kusubscribe, kushare, kulike na kucomment katika channel yetu ya Simulizi Club. Ulikuwa nami Malkia kutokea hapa katika channel za Simulizi Club na kuletea simulizi nyingi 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 za kwa njia ya sauti. Kwa hiyo tukimaliza simulizi hii basi tutaendelea na nyingine. Usiondoke hapa kwenye channel yetu. Kama hujafanya kusubscribe basi fanya hivyo, ushare na rafiki, ndugu, jamaa ili na wao wapate kuburudika na kuelimika. Simulizi Club ni kisima cha simulizi, ama tukizungumzia club, club ni muunganiko wa vitu vyote. Kwa kila kitu utakipata huko: chombezo, mikasa, simulizi za kipelelezi, simulizi za kichawi, simulizi za kijasusi, simulizi za kijini, simulizi za maisha na mikasa ya kweli na kusisimua, na simulizi za kuburudisha na kukuelimisha. Zote ziko humu mpenzi msikilizaji. Kuna wasimuliaji wengi wenye sauti zao, kuna wakaka wenye sauti nzuri, kuna wadada wenye sauti nzuri.